Gentlemen, hit them up with this one.
Rapper French Montana bado ameguswa na kile ambacho kimemkuta Lil Tjay, rapper huyu ambaye last week zilitoka taarifa kwamba amejeruhiwa vibaya sana kwa risasi baada ya kushambuliwa na watu wasiofahamika na hivyo kumpelekea kulazwa hospitalini na kuwa chini ya uangalizi maalum. Sasa alipokuwa akifanyiwa mahojiano na Sway in the Morning, French Montana ameonyesha kutokufurahishwa na record labels kubwa kwa nchini Marekani ambazo zimekuwa zikiwasimamia wasanii hasa upande wa rappers, na kusema kwamba zimekuwa zikiwekeza pale ambapo msanii anakuwa amefariki kuliko kuwekeza zaidi katika kipindi ambacho msanii husika anakuwa hai. French Montana amesikika akisema kwamba siku hizi record labels utaona zinawekeza pakubwa sana pale ambapo rapper anakuwa amefariki. Yani for instance, ukitazama watu kama Triple Extension, DMX na wengine ambao tayari wamekwisha kufariki hivi karibuni, unaona kabisa kuna zile posthumous albums ambazo zinakuwa zinatoka, kuna mavazi ambayo yanakuwa yanatoka, lakini pia kuna events ambazo zinakuwa zinafanyika na kuingiza fedha tu za kutosha, na jina la msanii linabaki kuwa relevant kwa mashabiki. Lakini pia upande wa mauzo, mauzo yanakuwa ni makubwa sana sokoni ukilinganisha na vile ambavyo maybe msanii alikuwa hai, na hii yote ya yote tu inatokana na nguvu kubwa ambayo wanakuwa wameweka record label baada ya kifo cha msanii husika. So hiki ndicho ambacho French Montana alikuwa kikimaanisha hapa, na kwenye maongezi yake akaendelea kwa kusema kuwa record label hizi hizi pia zimekuwa zikiwafanya ama kuwapelekea wasanii kuwa mateja, na sio hivyo tu mpaka kupelekea kuwa na beef wao kwa wao mpaka kuuana. Lakini haishi hapo, ni muda ambao wasanii inabidi kujiangalia sana, kuwekeza upande wa afya zao zaidi, kwani hizi ndizo record label ambazo zimekuwa ziwajali pakubwa pale ambapo wanakuwa hai kuliko pale ambapo wanakuwa wamefariki, kwani huo ndio muda ambao wao wanawekeza zaidi. Si mara kwanza kwa French Montana kuweza kutoa kauli tata kama hizi, kwani kupitia TMZ aliwahi kusikika last week akisema kuwa muziki wa hip hop ndio kazi ambayo ni hatarishi zaidi kutokana tu na haya ambayo yamekuwa yakitokea, hasa wasanii wa rap ama rappers kushambuliwa kwa risasi mpaka kupelekea umauti. Hii hapa ni SNS Management.